Leo tupo katika hii Baraza la Katiba, tunaendelea na mfululizo wetu wa kutoa elimu kuhusiana na katiba. Nadhani nyote mtakumbuka kwamba Baraza la Katiba limeundwa na taasisi 7 tokea mwaka 2011 na limekuwa likitoa elimu muda wote ambao tupo katika hizi taasisi. Na tokea tulipoanzia kule Ekrotana, wakati hata hiyo katiba yenyewe hata tume haijaundwa. Kwa hivyo tumeanza kutoa elimu hadi leo tunaendelea na utoaji wa elimu, na naamini kwamba utoaji wetu wa elimu umewalenga Wazanzibari wote, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kutoa elimu katika makundi yote bila ya kujali itikadi za kisiasa wala za kidini wala za kiitikadi. Tunakusanya makundi yote kwa maana ya kutoa elimu. Na Baraza la Katiba limeundwa na taasisi 7 ambazo ziko chini ya mwamvuli wa Zanzibar Law Society ZLS. Kuna chama cha waandishi wa habari za maendeleo wa Hamaza ambapo mimi ni mjumbe. Kuna chama cha wanasheria wanawake ZAFELA, kuna jumuiya ya walemavu, kuna Pemba Press Club, hicho ni chama cha waandishi wa habari Pemba. Kuna chama cha waandishi wa habari za wanawake Tanzania kinaitwa TAMWA, ofisi yake ipo Zanzibar pia, na Zanzibar Youth Forum, jumuiya ya vijana inayoshughulikia masuala ya utetezi kwa vijana hapa Zanzibar. Kwa hivyo tunaukaribisheni, na leo tutakuwa na utoaji wa elimu kuhusiana na katiba. Kama mlivyofahamu kwamba sasa hivi kumetolewa fursa ya watu kupewa elimu, ni mwendelezo tu wa yale yale ambayo tulikuwa tukiyafanya mwanzo, lakini kabla haijaundwa tume mpaka ikaundwa tume wakachaguliwa na makamishna, na sisi Zanzibar tukatoa makamishna wetu, nadhani mnawajua. Lakini baadaye kukaundwa na Bunge la Katiba ambalo Zanzibar ikatoa wajumbe, ikenda kule, yalofanyika nyote mashahidi mnayajua, na imepita kwa upande wa kule bungeni tunavyoambiwa, ingawa wengine hatuamini hivyo, lakini bado tunaendelea katika hatua ya mwisho ambayo tunachokisubiri ni kura ya maoni ambayo watu wataulizwa kama hiyo katiba iliyopendekezwa wanaikubali au wanaikataa. Kwa hivyo sisi jukumu letu kubwa ni kutoa elimu kwenu, na nyinyi wenyewe ndio mtakuwa waamuzi wa hiyo elimu ambayo mnaipata. Bila shaka kuna vitabu vingi tumeshavitoa na bado tunaendelea kuvitoa. Bila shaka mmepewa hapo vitabu. Vimetolewa? Okay. Sasa leo tunamkaribisha Profesa Abdul Sharif na baadaye tutamkaribisha Saleh. Ataanza na kwanza tunaanza na mmerekebishwa hapa, samahani. Tunaambiwa tutaanza na Saleh Mohamed Saleh ambaye yeye atatupa elimu kuhusiana na masuala ya katiba. Karibu Saleh. Nimesahau kuwatambulisha wajumbe wengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuzungumza leo. Pia mwenyekiti wa Baraza la Katiba la Zanzibar Profesa Abdul Sharif na wajumbe wengine wa Baraza la Katiba Zanzibar. Kabla ya kuanza kuzungumza kile nilichokiandaa kuhusiana na katiba iliyopendekezwa, kwanza ningependa niseme maneno machache sana kama mwongozo ambao tutatumia katika kongamano hili la leo ili kuweza kutuwezesha kwenda kwa utaratibu bila Ya kufika pahali elimu kwa katiba inayopendekezwa. Huu si wakati wa maamuzi, bado ni wakati wa kuelimishana. Ina maana katiba iliyopendekezwa na Bunge Maalum, kila mwananchi anatakiwa kuisoma katiba hii. Akishasoma kwa kiwango atakachofahamu na kuridhika au kutokuridhika, halafu baadaye kufanya maamuzi. Maamuzi ni katika kura ya maoni. Kwa hiyo tunaweza tukaita kura ya maamuzi, aidha kuikubali au kuikataa katiba inayopendekezwa na Bunge Maalum la Katiba. Jambo la pili ni kwamba elimu haina mipaka, na elimu ya hapa ni kwa mujibu wa hii katiba inayopendekezwa. Ina maana kama tumekusudia kupeana elimu juu ya katiba hii, tutajadili kila kitu katika katiba hii kwa kutumia lugha ya kistaarabu. Hiyo ndio hoja, kwa kutumia lugha nzuri, lugha ya kuheshimiana na lugha ambayo itaendelea kutuweka pamoja. Baada ya kuyasema hayo, katiba hii iliyopendekezwa si ndogo, ina kurasa 263 ukijumlisha kila kitu humu kwa pamoja. Kwa mtu wa kawaida, hata kwa huyo mwanasheria, basi atakuwa na uwezo wa kutosha kupitia kila ibara au kila neno la katiba hii, seuze mwananchi wa kawaida. Na ndio maana ikawekwa wakati wa kutoa elimu juu ya katiba hii. Kwa upande wangu mimi nitazungumza kuanzia sura ya kwanza ya katiba hii inayopendekezwa mpaka sura ya 7. Alafu kwa sababu ndani ya sura hizo 7 kuna mambo yanaelezwa kiundani zaidi katika kura na katika sura ya 16. Kwa hiyo tutazungumza hizo 7, lakini ndani yake tutakuwa tunahusisha moja kwa moja na sura ya 16. Na wakati nikizungumza hapa kupitia ni kwamba kuna maeneo nitataja ibara na kuna maeneo sitataja ibara, kwa sababu kwa watu wa kawaida ibara inakuwa shida sana kwa wao kufahamu, hasa watu ambao hawajapitia katika masuala ya sheria. Kwa hiyo nchi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo katika katiba hii inayopendekezwa imewekwa kama ni nchi yenye mamlaka kamili inayotokana na muungano wa Tanganyika na Zanzibar na isiyofungamana na dini yoyote. Lakini katiba hii inayopendekezwa imeendelea kuheshimu na kuthamini mkataba wa muungano 1964, ambapo hati ya muungano ndiyo msingi mkuu wa muungano. Ina maana Katiba zote zilizotengenezwa mpaka hii inayopendekezwa basi bado hazijawa na mamlaka kuondosha historia ya mkataba au hati ya muungano na uwezo wa hati ya muungano. Hilo ni jambo la faraja. Lakini tukitizama katiba hii inayopendekezwa, ukiisema kwamba ndio yenye mamlaka kamili, mamlaka kamili ni uwezo wa kufanya kila kitu katika nchi yako, kila kitu, kama ni siasa, kama ni uchumi, kama ni mambo ya kijamii, ni uwezo wa kufanya kila kitu, ni uwezo wa kufungia mikataba ya kimataifa, ni uwezo wa kufungua mahusiano na nchi jirani, ni uwezo wa kufanya kila jambo ndani na nje ya nchi. Katiba hii inayopendekezwa ukiiangalia imeelezwa kwamba ina muungano wa serikali mbili. Kwa hiyo kuna mamlaka yamo katika serikali ya muungano na kuna mamlaka yamo katika serikali ya Zanzibar. Unapata mamlaka wapi kusema kwamba ina mamlaka kamili? Hilo jambo la msingi. Katiba ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi ambayo kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ikiitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Lakini inakubali katiba ya Zanzibar kwamba Zanzibar ni miongoni mwa nchi mbili zilizounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ni sisi wananchi kupembua kwa kiasi gani katiba inayopendekezwa inakwenda sambamba na katiba ya Zanzibar ambayo imepigiwa kura ya maoni. Haiwezi kubadilishwa katiba ya Zanzibar mpaka iitishwe kura ya maoni. Haya yalikubalika kwa 66% ya Wazanzibari. Eneo la Jamhuri ya Muungano ni eneo lote la Tanzania bara na Zanzibar pamoja na bahari zao. Pamoja na bahari zao. Sawa, watasema hii ni mipaka ya nchi nzima, lakini kuitambulisha nje kimataifa. Humu ndani katiba ya Zanzibar, eneo lake la Zanzibar, yote haya, ile mipaka ya Zanzibar, kwa mfano ardhi ndio inajenga mipaka, bahari ndio inajenga mipaka ambayo inaingia mpaka maili 12 kutoka katika ufuko kuingia baharini, ndio inajenga mipaka. Bahari kuu ndio inajenga mipaka. Haya yote si katika orodha ya mambo ya muungano 16 yaliyoorodheshwa ndani ya katiba hii. Tunaelewana mheshimiwa? Si katika orodha ya mambo ya muungano. Ina maana kwa upande wa mipaka ya Tanganyika, mipaka yake imebebwa au imemezwa na jina la muungano, lakini ya Zanzibar iko pale pale. Ukisoma humu katika hii ibara ya 3, eneo la Jamhuri ya Muungano ni eneo lote la Tanzania bara na la Zanzibar pamoja na bahari zao. Lakini kiuhalisia hichi kinapingana moja kwa moja. Jambo jingine la msingi, Rais wa Muungano ana mamlaka ya kuigawa nchi katika mikoa, wilaya na maeneo mengine. Kwa upande wa Zanzibar atashauriana na rais wa Zanzibar. Tunaelewana? Katiba hii inayopendekezwa inasema hivyo. Katiba hii Ibara ya 83 inasema rais, na kwa mujibu wa katiba hii na katiba ya 77 ikitaja neno rais ni rais wa muungano. Rais hatalazimika kufuata au kuzingatia ushauri atakaopewa na mtu yoyote au mamlaka yoyote. Sasa ukiangalia hapa kwa hali ya kawaida tu, unanipa haki, unanipa mamlaka, lakini halafu unayachukua kwamba atashauriana na rais wa Zanzibar, halafu unamwambia rais hana lazima wa kusikiliza ushauri wa mtu au mamlaka. Lakini hizi tawala za mikoa si katika mambo ya muungano. Tawala za mikoa si katika mambo ya muungano. Katiba ya Zanzibar ibara ya pili 2A inasema rais wa Zanzibar aweza kuigawa Zanzibar katika mikoa, wilaya na maeneo mengine. Tunaelewana waheshimiwa? Rais wa Zanzibar ndani ya katiba ya Zanzibar anaweza au anao mamlaka kuigawa Zanzibar katika mikoa, wilaya na maeneo mengine. Kwa hiyo tuangalie, je, ilipotengenezwa hii inayopendekezwa ilizingatia katiba ya Zanzibar? Na kama ilizingatia ina lengo gani? Kwa hiyo lazima tufanye uchambuzi wa ndani, halafu tunaweza kufanya maamuzi. Lakini kikubwa zaidi katika ibara ya 123 ya katiba hii inayopendekezwa, mkuu wa mkoa atakuwa kiongozi katika serikali ya muungano. Mkuu wa mkoa atakuwa kiongozi katika serikali ya muungano. Wakuu wa mikoa katika Tanzania bara atateuliwa na rais baada ya kushauriana na waziri mkuu. Mkuu wa mkoa katika Zanzibar atateuliwa na rais wa Zanzibar na watatekeleza kazi na shughuli za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar watakazokabidhiwa na rais wa Zanzibar kwa mujibu ya katiba ya 84. Hapa kama wakuu wa mikoa wa Zanzibar watateuliwa na rais wa Zanzibar na watatekeleza shughuli za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar chini ya katiba ya Zanzibar, vipi hawa wataweza kuhesabiwa kuwa ni viongozi wa serikali ya muungano? Hiyo ndio swali ambayo katika kutengeneza hii utaweza kujiuliza kwamba wakuu wa mikoa wameweka katika ibara ya 123 watakuwa viongozi wa serikali wa muungano. Lakini tukaenda mbele zaidi, katiba hii ni sheria kuu katika Jamhuri ya Muungano. Unaelewana? Na sheria, sikiliza hapa, na sheria, mila, desturi au uamuzi wowote ambao hautawiana na masharti ya katiba hii utakuwa batili. Ina maana katiba hii moja kwa moja ni sheria kuu. Hii ni sheria kuu. Rejea. Sasa tujiulize, kama hii ni sheria kuu, je, katika mambo yote, wakati hii ni katiba ya muungano? Muungano una sehemu mbili, mamlaka ya muungano na mamlaka ya Zanzibar yaliyokuwa si ya muungano. Tunaelewana? Halafu kuna mamlaka ya Tanganyika yamechukuliwa katika serikali ya muungano. Halafu ukasema hii ni sheria kuu. Je, iliyokuwa si ya muungano ya Zanzibar itasimamia sheria hii kuu? Ushasema sheria kuu, lakini unaendelea kusema mambo yaliyokuwa si ya muungano ya Zanzibar Yanasimamiwa na katiba na sheria za Zanzibar. Kama hii ni sheria kuu, inaweza kufuta jambo lolote, mila, desturi, mpaka maamuzi. Kwa hiyo lazima tuiangalie kwa upana wake, tusiangalie juu juu. Lakini ukiangalia katiba ya 77 hii iliyopo tunayotumia sasa hivi, ibara ya 64(3) hii inatoa nafasi kwa bunge kutoingilia maslahi mambo yasiyo ya muungano ya Zanzibar, na inasema wazi kwamba bunge likitunga sheria yoyote inayohusu jambo lisilo la muungano kwa Zanzibar, sheria hiyo batili, na baraza la wawakilishi hivyo hivyo. Katiba hii inayopendekezwa, ibara ya 133 kifungu kidogo cha 3, bunge pia halina mamlaka kuingilia mambo yasiyo ya muungano ya Zanzibar. Lakini yenyewe ukisema kwamba ni sheria kuu, ilikuwa ielezwe mbele kwa mambo ya muungano na si sheria kuu kwa mambo yasiyokuwa ya muungano. Imekaa kimya. Hofu yetu inaweza kulazimisha baadhi ya sheria za Zanzibar zinazosimamia mambo yasiyokuwa na ya muungano kaambiwa ni batili. Kuna suala la katika katiba hii inayopendekezwa, dira ya taifa. Dira ya taifa yenyewe haimo katika orodha ya mambo ya muungano, halafu unakuja sema dira ya taifa ni hii. Lakini tukichukulia kwa dhana tuseme ya kimataifa, sawa, dira ya taifa, lakini hii isije kuwa sababu kwamba Zanzibar ikifanya jambo lake ikaambiwa ni nje ya dira ya taifa, kwa sababu dira ya taifa ilivyowekwa katika katiba inayopendekezwa imeingia katika uchumi, katika siasa, katika mambo ya sayansi na teknolojia za taifa. Uchumi si suala la muungano. Ardhi, mali asili, mafuta na gesi si katika masuala ya muungano. Lakini ukiweka moja kwa moja dira yetu ni hii, uchumi wetu ni huu, sera za uchumi, za siasa, za kijamii ni hizi, maana yake unaweza kuchukua mamlaka ukaingilia hata mambo ya Zanzibar. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa waangalifu tukisoma hii katiba inayopendekezwa ili kuwa na mwelekeo mzuri wa kufanya maamuzi hapo itakapofika kura ya maoni. Inaeleza katiba hii katika ibara ya 24 kwamba Bunge na Baraza la Wawakilishi watatunga sheria itakayoweka masharti kuhusu mgawanyo na matumizi bora ya ardhi kwa makundi mbalimbali. Utaingiliaje mamlaka ya ardhi ambayo Baraza la Wawakilishi la Zanzibar lina nafasi yake ya kutunga sheria yoyote ambayo kwa maslahi ya Wazanzibari wenyewe? Hilo suala la msingi. Lakini ibara ya 26, mali asili zote za taifa ikiwa ni pamoja na madini, gesi, mafuta ni mali ya umma. Umma katika katiba hii inayopendekezwa ni unaelewa mheshimiwa? Umma katika katiba hii ni Watanzania wote. Hizi mali asili ni mali ya umma. Swali hilo. Na serikali ya Muungano au serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaweka utaratibu wa kuhakikisha zinatumika kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Hutakiwi kutuelekeza sisi namna gani tunatumia rasilimali zetu na mali asili za Zanzibar ambazo si katika masuala ya muungano wala hazitakiwi kutiwa katika katiba hii inayopendekezwa. Tunayo katiba ya Zanzibar ambayo ipo Kwa uchumi na siasa na mambo ya kijamii ya Zanzibar. Tuingie katika haki za binadamu. Juzi nilikwenda katika kituo cha huduma za sheria takiwa kuzungumzia kuhusu haki za binadamu kama ilivyo katika katiba inayopendekezwa. Pale ndani ya katiba hii inayopendekezwa, katika sura ambayo imechukua nafasi kubwa ya katiba hii ni sura ya haki za binadamu. Ina jumla ya ibara 36. Jumla ya ibara 36 ina sehemu mbili. Lakini hoja za msingi ambazo zinajenga ni kwamba suala la haki za binadamu si suala la muungano, wala serikali ya muungano haina mamlaka kuingilia utekelezaji wa jambo lolote linalohusu haki za binadamu kwa Zanzibar. Serikali ya muungano inayo mamlaka kusaini mkataba wa kimataifa, lakini haina mamlaka kuitaka Zanzibar itekeleze suala lolote linalohusu haki za binadamu, kwa sababu suala la haki ya binadamu si katika masuala ya muungano. Lakini ukipitia kwa ujumla, mna haki za vijana, haki za wanawake, haki za walemavu, vyombo vya habari na mengineyo, haki za makundi. Lakini tuangalie maeneo machache tu. Hebu tuangalie suala la uhuru wa vyombo vya habari au haki ya habari. Unaambiwa mtu au mwandishi au taasisi yoyote ina haki ya kutafuta, kupata na kutumia pamoja na kusambaza habari kwa uhuru kabisa. Lakini katiba hii katika uhuru wa habari ni kwamba serikali inaweza kuzuia habari au taarifa yoyote kwa hoja moja tu, kwamba ikiamini au ikiona kwamba taarifa zile kwa muda ule hazihitajiki, kwa sababu ameweka kwa kadri inavyohitajika. Kwa hiyo mwandishi anaweza kumfuata rais, akamfuata waziri, akamfuata mkurugenzi au akamfuata mtendaji yoyote wa serikali, na kwa jibu rahisi tu akamwambia sioni kwamba taarifa hizi zinahitajika, kazi imekwisha. Katiba inamlinda. Tunaelewa waheshimiwa? Ina maana unatoa haki halafu unaizuia mwenyewe kwa haraka sana bila kuchelewa isiweze kupatikana. Lakini unasema kila mwananchi au kila mtu ana haki ya kupata maji safi, mazingira safi, elimu, afya. Haki hii hii unawekea kizingiti, unasema kwa mujibu au kwa uwezo wa rasilimali tulizonazo. Hivi nani ataweza kuiuliza serikali? Kwa nini hujanipa elimu? Kwa nini hujanipa afya bora? Kwa nini sipati maji safi? Una uwezo wa kuiuliza? Uwezo wa kuiuliza unao, lakini wanajibu rahisi tu la kukupa, rasilimali hazitoshi, kwa sababu ndivyo ilivyowekwa ndani ya katiba hii inayopendekezwa. Haki zote hizo, lakini kwa mujibu wa rasilimali zilizopo. Jambo jingine la msingi katika vijana, katiba hii inayopendekezwa imekwenda mbali zaidi, ikasema vijana wataunda Baraza la Taifa la Vijana. Tujiulize, mchakato huu wa katiba inayopendekezwa umekwenda kwa undani sana, imekusanya maoni mpaka imefika, lakini katiba inayopendekezwa ilikuwa huru isiathiriwe na misimamo na itikadi za kisiasa.
Ni ukweli usio wazi. Ni ukweli ulio wazi kabisa kwamba katiba hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa rasimu hii katiba hii inayopendekezwa, katika hatua zote itikadi za kisiasa za vyama vya siasa vimeathiri. Unaelewana? Mpaka maoni ya wananchi yameathiriwa na itikadi za vyama vya siasa. Leo unakuja kuwapa haki vijana watengeneze baraza la vijana la taifa. Hili baraza litakuwa huru, lisiathiriwe na itikadi za vyama vya siasa? Hilo swali la msingi. Kama tukipata jawabu haitakuwa huru, halina faida kwetu. Tukipata jawabu litakuwa huru, halitaathiriwa na itikadi yoyote ya chama cha siasa, ni muhimu sana kusaidia utekelezaji wa sera za serikali. Lakini kwa Tanzania hii tuna hofu kubwa kwamba baraza la vijana la taifa litakuwa ni baraza la vyama vya siasa, si baraza la kitaifa kama lilivyokusudiwa katika katiba. Huo ndio ukweli. Zanzibar wao wamo katika harakati za kutengeneza baraza lao la Zanzibar la vijana na sheria tayari. Kwa hiyo hilo pia la kulizingatia. Wanawake, haki za wanawake zimewekwa wazi. Hakuna jambo kubwa kwa mwanamke kama heshima yake, na katika hali ya ujauzito imewekwa hivyo hivyo, ujauzito ndani ya hii, lakini haikuzingatia kujifungua. Shakuwa mjamzito ajifungue, haikumwekea haki kwamba atakija akaenda akijifungua iweje, lakini haki yake tu atathaminiwa na ataheshimiwa kwamba ni mjamzito. Lakini anakwenda hospitali kujifungua, hukumwekea haki humu. Kwa hiyo unasema haki za wanawake zimo, lakini kuna jambo la msingi, umeweka ujauzito, mwekee na kujifungua. Kama tunasema kwamba ujauzito pamoja na kujifungua, weka wazi moja kwa moja, tujue kwamba hii haki moja kwa moja wamepelekewa wao bila ya kuweka kipingamizi. Lakini katika haki za binadamu, usimamizi wa haki za binadamu, usimamizi umewekwa, mahakama itakuwa ya tafsiri ya hukumu au amri yoyote juu ya suala lolote linalohusu wananchi, kama ni katika sehemu ya haki za binadamu. Lakini katiba hii inayopendekezwa inaeleza kwamba ikitokea serikali mahakamani, mahakama ina uwezo wa kumpa haki serikali, na kama mwananchi kafanywa jambo si halali anavyohisi yeye, basi mahakama ina uwezo wa kusema kwamba jambo lile liendelee na litakuwa halali. Hivi serikali ikiviolate au ikiharibu haki za binadamu na mahakama ikasema iendelee, hii kweli itakuwa haki ya binadamu? Kwa sababu ibara hii ya 65 ya haki za binadamu inayoeleza usimamizi wa haki za binadamu ni kwamba inaweka wazi kuvuruga haki ya mtu dhidi ya serikali. Mahakama ikisimamia serikali kwa maslahi ya serikali, basi jambo hilo ni halali, hata kama wewe linakukandamiza kiasi gani, umevunjiwa nyumba yako, basi mahakama ishasema serikali imefanya kwa maslahi haya, jambo hilo ni halali na litaendelea kufanywa, jambo lolote lile. Lakini ibara ya 38 mabano 1, kila raia Ana haki kwenda kuishi atakapo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila raia anayo haki. Hapa sijui kwa upande wa Zanzibar, ambayo eneo la kijiografia ni dogo, ambayo inatakiwa kupanga sera zake za kiuchumi, ambayo inatakiwa kupanga sera zake za huduma za jamii na mambo mengine. Katiba hii inasema ibara ya 38 2(3) kwamba kwa kulinda maslahi ya umma kwa ujumla au kuhifadhi maslahi mahususi au maslahi ya sehemu fulani ya umma kunaweza kuzuia hali hii. Zanzibar ikasema sisi kwa maslahi yetu ya Zanzibar, ya watu wetu, ya mazingira yetu, tunazuia watu kuingia kuishi hapa kutoka bara. Tunaelewana? Katiba hii inaweza kuambia kwamba hiyo ni ubaguzi. Tunaelewana kwamba kwa maslahi ya Wazanzibari basi tunasema, au kwa maslahi ya nchi ya Zanzibar tupunguze uingiaji wa watu kutoka nje ya Zanzibar. Kifungu hichi kinaweza kutekelezwa Zanzibar. Lakini katiba hii kuna suala la ubaguzi, hiyo kama unabagua. Katiba hii inasema kila mtu ana haki ya kuishi popote atakapo. Tuiangalie Zanzibar, ongezeko la watu na eneo liliopo. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuisoma tukaifahamu, halafu tukafanya maamuzi. Tuendelee katika suala la uraia katika Jamhuri ya Muungano. Ibara ya 70, kila mtu aliyezaliwa Tanzania bara au Zanzibar na mzazi wake japo mmoja kuwa Mtanzania atakuwa na haki ya uraia. Katiba ya Zanzibar inatambua Mzanzibari ambaye haki yake, anayo haki maalumu. Wazanzibari peke yao, raia Tanzania, lakini Wazanzibari peke yao wana haki ya kupiga kura. Inasema wazi katiba Zanzibar, kila Mzanzibari ana haki ya kupiga kura, kila Mzanzibari ana haki ya kumiliki ardhi. Tunaelewana? Lakini ukiangalia hapa ni raia wa Zanzibar, ni raia wa Tanzania kwa ujumla. Sasa na haki nyingine zitastahikia kuwa raia na kumiliki vitu vingine. Tunaelewana? Hii kwa upande wa Zanzibar inampa haki Mzanzibari peke yake kupiga kura na ardhi. Kwa mfano, nahisi mkongamano wa katikati baina ya katiba inayopendekezwa na katiba ya Zanzibar. Lakini katiba hii inayopendekezwa inasema kuna haki maalumu. Haki maalumu. Kuna Watanzania hawapo Tanzania, wapo nje. Unaelewana? Wanaitwa diaspora. Ukisema haki maalumu unampunguzia hadhi. Lakini ukisema haki nasaba, haki ya nasaba, maanake kutokana tu kwa sababu kanasibika na kizazi chake huku, ni vitu viwili tofauti. Ina maana afadhali ingelikuwa nasaba kuliko haki maalumu. Maanake haki maalumu unasema ana haki hiki 1, 2, 3, 4, ina mipaka. Haki ya nasaba maanake ana haki zote, yeye ni raia kamili au ana hadhi kamili kama raia ambaye anaishi ndani ya Tanzania. Tukija Katika muundo wa Jamhuri ya Muungano, ndani ya katiba iliyopendekezwa, muundo